Ni kwa mara nyingine tena tunarejea katika Ligi Kuu Tanzania Bara na tunakuletea matangazo ya moja kwa moja tukiwa live, tukiwa mbashara katika dimba la Sokoine Mbeya kwa ajili ya kushuhudia mwendelezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, wenyeji Tanzania Prison wakikaribisha Coastal Union ama Wagosi wa Kaya, na matangazo haya utayapata kupitia hapa hapa Henge TV. Kama hujasubscribe basi bonyeza neno subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele ili usipitwe na chochote kinachoendelea katika dimba hili la Sokoine Mbeya. Na ni mtanange wa aina yake ambao utawakutanisha Wagosi wa Kaya ambao wametoka kuchezea kichapo dhidi ya Lunya Simba Sport Club katika dimba la Mkwakwani Tanga, na mtanange huu ulimalizika kwa Coastal Union kuchezea kichapo cha bao 2-1, bao la pili la Simba la ushindi likifungwa na Meddie Kagere dakika za nyongeza mara baada ya kutamatika dakika 90 zikaongezwa dakika 4 na Meddie Kagere kwenda kambani na kuipatia Simba ushindi wa bao 2-1. Na katika upande wa Tanzania Prison wenyewe walicheza na Dodoma Jiji katika dimba la Sokoine Mbeya, na wenyeji walikuwa ni Tanzania Prison dhidi ya Dodoma Jiji, na mtanango ulimalizika kwa Tanzania Prison wa jela jela hawa kuibuka na ushindi wa bao 3-2. Mabao ya Prison yalifungwa na Elfadhili dakika 18, lakini pia bao la pili ikafungwa na Asukile Benjamin Asukile dakika ya 77, lakini dakika ya 90 pia Benjamin Asukile akaingia kambani. Katika upande wa Dodoma Jiji bao lao lilifungwa na Jabili pamoja na Hoza dakika ya 32, na dakika ya 6 Jabili aliwapatia bao Dodoma Jiji, na mtanango ukamalizika kwa 3-2 na Tanzania Prison kuibuka mshindi na kujizolea alama 3 katika mchezo huo. Na ukiangalia katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Tanzania Prison wanashikilia nafasi ya 15 wakiwa na alama 16 michezo 19, lakini leo wanacheza na Wagosi Wakaya ama Coastal Union ambao wapo nafasi ya 13 michezo 19 wakiwa na alama 21. Na katika msimamo wa kileleni kuna Young Africans mwenye alama 51 akifuatiwa na Simba mwenye alama 41. Na moja kwa moja kabla hatuja kupeleka uwanjani kwa ajili ya kushuhudia nini kinaendelea katika dimba la Sokoine Mbeya, na tunakuletea matangazo haya live tukiwa mbashara, ikiwa ni simulizi za sauti kuhakikisha kuwa haukosi chochote kinachoendelea kwa siku hii ya leo. Mashabiki wamejitokeza kwa namna yake kwa ajili ya kushuhudia kabumbu, soka swafi, pila biriani, pila sambusa, pila kacholi, pila gwaride litaonekana katika dimba hili wakikutana mafande hawa ama wajelajela wakikutana na Wagosi wa Kaya kutoka huko Tanga. Na kikosi kilichoandaliwa na mwalimu leo wa Coastal Union kuivaa Tanzania Prison, namba 1 ni Mbisa, namuona Shiga Milaji, Musa Kitenge, Victor Francis, Gustav Gando, Haji Vincent pamoja na Kisingi. Katika upande wa substitution namuona Mohamed Hamza Salum, Ambrose, Prince Kitenge, Chambo Benedicta pamoja na Balula. Hiyo ndio lineup ya kikosi cha Coastal Union kilichoaminiwa dhidi ya Tanzania Prison kuivaa kwa siku hii ya leo katika dimba la Sokoine. Na moja kwa moja tukiangazia kikosi kwa haraka haraka katika upande wa Tanzania Prison kilichoanza kwa siku hii ya leo dhidi ya Coastal Union, namba 1 Abel Ismail, Abraham Mwihambi, Shabani Elfadhili, Buha Mwashilindi, Po Juma pamoja na Mdamu. Katika upande wa substitution namuona Makiu Santobi, Muhilu Asukile, Benjamin Chona, Upu Malika pamoja na Kwanga. Hiyo ndio lineup, bila kusahau Mkopi. Hiyo ndio lineup ya kikosi kilichoaminiwa na mwalimu kuivaa Coastal Union katika dimba hili la Sokoine Mbeya. Na matangazo haya utapata kupitia hapa hapa Henge TV. Kama hujasubscribe basi bonyeza neno subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele ili usipitwe na chochote katika dimba la Sokoine Mbeya. Na matangazo haya yatakujia popote pale ulipo. Mashabiki wamejitokeza kwa ajili ya kushuhudia mwendelezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Tumeshuhudia hapo jana Ligi Kuu Tanzania Bara ikiendelea katika viwanja viwili, katika uwanja wa Kaitaba wenyeji Kagera Sugar waliwakaribisha KMC na mtanange ukamalizika kwa sare ya kutofungana, sare tasa. Na katika dimba la Jamhuri Dodoma, Dodoma Jiji waliokaribisha Mtibwa Sugar na mtananga ukamalizika kwa Mtibwa Sugar kuibuka na ushindi wa bao 2-1 katika dimba la Jamhuri. Leo tunashuhudia hapa live, tupo mbashara katika uwanja wa Sokoine, wenyeji Tanzania Prison wakikaribisha wagosi wa kaya ama Coastal Union, na matangazo haya yatakujia popote pale ulipo Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Na moja kwa moja tutakupeleka uwanjani kwa ajili ya kuanza dakika 45 za kipindi cha kwanza, ikiwa ni simulizi za sauti. Mwamuzi ndio yupo kati kwa ajili ya kuanza dakika 45 za kipindi cha kwanza, na sisi tunahakikisha kuwa pindi tu filimbi itakapopulizwa na sisi tutaanza matangazo ya moja kwa moja, ikiwa ni simulizi za sauti, tukiwa hapa katika dimba la Sokoine Mbeya, wenyeji Tanzania Prison dhidi ya Coastal Union ama wagosi wa kaya kutoka Tanga. Hii ni Ligi Kuu Tanzania Bara raundi ya 20.